Bongo la Biashara, tufululize hadi kisiwani Mukwiro, kaunti ya Kwale, ambapo Tobias Chanji ameandaa makala kuhusu sonara mmoja hodari sana.
Athman Musa Shomanga hana mlahaka na elimu baada ya shule ya msingi. Vilevile hana mtaji mkubwa, ila kulingana na mazingira yaliyomo amejikakamua kupata mtaji wake wa kila siku. Yeye huokota vyuma vilivyotupwa baharini na kuchonga mapambo ya mwilini kama pete, shanga na vikuku. Kiufupi ni sonara wa kutajika hapa.
Ndio, mimi natumia scraped aluminium wires kutengeneza hivi vitu. Nachukua waya zile ndogo kabisa ambazo zimetupwa tupwa. Mimi nachukua na siyeyushi. Mimi tuseme ni sonara lakini siyeyushi.
Ni gwiji wa kutengeneza mitindo tofauti ya mapambo haya kwa muda mchache mno.
Natumia tena material ya kopa, yani shaba. Ndio hizi hapa mnaweza kuziona, na sitengenezi tu design yoyote mtu ambaye atahitaji mwenyewe, mimi ndo nitaweza kumtengenezea.
Kazi hii alianza mwaka 2000 baada ya kuwa hamali wa karafuu, ila kazi hiyo ilimwendea segemnege. Aidha aliirithi kutoka kwa babake. Shuleni nako somo la usanii ndilo alilolienzi kwa yote.
Nilikuwa nachukua mizigo ya cloves pale Shimoni bandarini, karafuu kutoka Pemba, nilikuwa ni hamali. So na karafuu zikaja zikatoka zikakata ile biashara, ikawa nafanya mambo ya scrapers. Sasa katika zile scrapers kuna vyuma vingi tu, brass, zinc, kuna hizi aluminium wires zilikuwa zinakuja kutoka Pemba vijipiece piece. Sasa ikasemekana hivyo haviwezi kuuzwa kwa sababu ni hatia ukionekana na serikali, nyara zinaitwa nyara za serikali. Ikabidi vipande vile mimi nikiokota. Sasa ikaja tu akili yangu, kwa sababu mimi skuli ilikuwa napenda mambo sana ya art and craft.
Katika kazi hii yake hatumii mashine au hata hana mitambo, ila mikono yake, macho yake na ala chache ndizo zinazofanikisha biashara yake.
Sasa mimi nikaja nikaendelea na ujuzi, nikapata ujuzi zaidi wa hizi vitu. Sasa ikawa naweza kutengeneza na up. Kwa hiyo kwenye hivi vitu natumia round file, file zile za power saw. Mimi natumia kutengeneza unaona sasa nikishakunja kila kitu katika kutengeneza shape kama hizi, nachonga na hizo round file, natumia rectangle, triangular file, natumia flat file, natumia hacksaw, natumia nose pliers, natumia claw hammer kugonga na chuma fulani cha chini.
Anasema kuwa baadhi ya mapambo anayoyatengeneza yana umuhimu wake wa kuzuia baadhi ya maradhi.
Tena natumia material ya brass, shaba ya yellow, kwa sababu natengenezea watu vikuku, we can say bracelets, kwa sababu ni dawa za mishipa au ni dawa za baridi.
Bila shaka kwenye miti hamna wajenzi, ni kauli ya wahenga wa jadi. Hana soko la kila mara, ila watalii wanaokuja na bei ya bidhaa yake pia inatofautiana.
Kazi ya community. Ubaya ni kwamba niko Mukwiro nimejificha. Waswahili wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Sasa mimi ninayo miti lakini wajenzi sina, kwa sababu niko sehemu bush. Hii pete sana ilikuwa nauzia wale watalii wa GVI. Moja ilikuwa nauzia kama 400 kama hii hapa. Lakini kwa Afrika wenzangu kama nyinyi naweza fanyia 100, 150. Ikiwezekana ukitaka kama mbili naweza kufanyia 200. Naenda napima kidole chako, naenda na kutengenezea na kuletea.
Lakini kama pia mtu anayekwenda na wakati, anategemea pakubwa mitandao katika kunadi bidhaa hizi.
Kwenye Facebook nimeenda nikaform group yangu inaitwa Cheese Boys Handcraft. Hiyo ukitafuta Cheese Boys Handcraft utanipata hapo na utaweza kuona hizi samples zangu. Nikitengeneza pete, nikimaliza jioni napiga picha, naenda kwa Facebook naiweka kwa group, naweka hizo picha watu wanaziona.
Kidogo kidogo hujaza kibaba. Ni matumaini yake Athman kuwa huenda siku moja akamiliki maduka makubwa kama wanabiashara wengine na kunadi biashara zake. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Bongo la Biashara.